Vinginevyo. Lakini kingine, tumekuwa tukifanya chaguzi nyingi tangu mwaka 2015. Tumekuwa tukienda kwenye chaguzi na tulikuwa tukionewa kwa mbinu zile zile na watu wale wale. Mheshimiwa mwenyekiti akiwa ndo kama kiongozi wetu ameongoza jahazi, atuambie tangu 2015, 20 na sasa 19 tumeendelea kupigwa kwa mbinu zile zile na kuonewa kwa mbinu zile zile. Yeye hana tayari ile, ana moral authority ya namna gani ambaye anaweza akasema sasa nina uwezo wa kuendesha mapambano ambayo tulifeli 2015, tulifeli 2019 na sasa 2020 hii na 2024. Hiki ni kipindi chake sasa kuona kwa kipindi nilichoongoza 19, 20, 24, mimi yale ambayo mawazo yangu naona yamefika mwisho, acha niachie mawazo mapya yafanye kazi ya kuhakikisha chama chetu kinashika dora, kwa sababu yeye nafikiri mawazo yake yalishafika kikomo. Hatuongei kwa nia mbaya, tunamwambia kwa nia njema. Ukiendesha jahazi ukiona kwa kwamba mbinu zako zile zile, mawazo yale yale yamekwama, wape nafasi wenzio waendeleze. Kwa hiyo tunamshauri kwa sababu tumeona mbinu na mawazo yake yamefika kikomo. Hakuna jipya. Chama sasa hivi kimekosa ajenda, hatuna ajenda. Lazima tuwe na ajenda. Sasa hivi tukiulizwa ajenda yetu ni ipi, hatuna chama ajenda. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ajitafakari, ajitathmini, aone sina ajenda tena kwenye chama, sina tena jipya kwenye chama, ni wakati wa kuacha wenzangu nao waendeleze jahazi hapa walipo nilipoishia. Kwa hiyo tunamshauri kwa nia njema kabisa na kwa moyo mkunjufu, bila kashfa, bila mawaa. Tunampenda, lakini muda unampenda zaidi. Muda unampenda zaidi. Muda sasa haumtoshi. Waheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, mwaka 2019 mwenyekiti kipindi anatoa hotuba ya kugombea mara yake ya mwisho alisema ikifika 2024 sitagombea, na alizungumza maneno mengi na alitoa mpaka machozi, kama waandishi wa habari mlikuwepo. Nafikiri machozi yale mimi nilifikiri ni kuona kwamba kwa namna gani sasa watu walimlazimisha kama alivyodai mwenyewe, kwa sababu alidai alilazimishwa. Sasa sio kipindi kingine tena cha kulazimishwa, na kwa sababu alizungumza mwenyewe, basi arejee kwenye hotuba yake ya 2019, itoshe kumwambia hotuba yake ingie ndani ya kichwa chake na kuona ni wakati sahihi, ni muda sahihi wa yeye kuyaishi yale aliyezungumza 2019 kwa vitendo. Aachie chama ili kiwe salama. Sisi hatuna ugomvi naye, tunamtaka apumzike kwa amani. Tutaendelea kumheshimu kama mwenyekiti wetu mstaafu ambaye tutaenda kuchukua busara na hekima, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Nyerere walikuwa kuna ugomvi na kipindi kile nafikiri ya mzee Malecela alikuwa waziri nafikiri, lakini ukiangalia katika ule ugomvi ilikuwa kati ya mtu mzima na kijana. Malecela alisema Mwalimu kwa sababu ameshazeeka sioni ajabu kuzungumza hayo anayozungumza. Kwa hiyo unapokuwa mzee zaidi, busara huwa inaongezeka zaidi. Muda mwingine inaweza kukutoa nje ya mstari. Unahitaji nguvu ambayo inaweza kukusukuma wewe ukawa kama mshauri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wapo watu wenye maono mapya, wapo watu wenye nguvu mpya. Mheshimiwa Tundu Lissu yupo, amekuwa kwenye kamati kuu kwa muda mrefu, tulimwamini kugombea urais kwenye nchi yetu. Kama tuliweza kumwamini kugombea urais kwenye nchi yetu, hatuna shaka yoyote kwamba anaweza kuwa mwenyekiti wa chama chetu taifa. Ni nafasi ambayo anayemudu bila shaka yoyote, na yeye Mheshimiwa Mbowe kama mwenyekiti wetu ambaye atakuwa amestaafu amshauri katika engo ambayo atakayoona inafaa ili kuhakikisha tunapiga hatua mbele. Waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hatua ya sasa nafikiri mimi niishie hapa na nikaribishe kama kuna maswali niwakaribishe. Karibuni sana, asanteni sana.
Peoples. Hii ndo Chadema. Ushauri wetu huwa tunautoa kabisa kutoka kwenye sakafu za mioyo yetu. Hatupo hapa kwa msukumo wa mtu yoyote, tupo hapa kwa msukumo wa chama chetu, tupo hapa kwa mustakabali wa nchi yetu na chama chetu na hatima ya chama chetu. Kwa tuko hapa, hatuna mtu mwingine ambaye unaweza ukasema yuko nyuma kwa niaba yetu. Tunafanya haya ili tuweze kupambania haki zetu ambazo zimepokwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, mmemsikiliza mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo, pia mmeweza kumsikiliza mwenyekiti wa mkoa wa Ilala. Sasa tunataka tukaribishe maswali.
Lakini kabla ya maswali, ningependa kutoa dakika moja moja kwa katibu wa jimbo la Kawe azungumze. Akimaliza atazungumza, subiri kidogo katibu, atazungumza mwenyekiti pia wa Ubungo, lakini pia kwa niaba ya wazee, kwa mujibu wa katiba yetu wazee ni hazina na busara, lakini pia tuna mzee wetu atazungumza kwa niaba ya wazee. Kwa hiyo mwenyekiti wa Ubungo, ningependa ufike hapa useme japo kwa dakika moja, na katibu wa jimbo la Kawe uzungumze kwa dakika moja, na baadaye mzee wetu atazungumza kwa niaba ya wazee wa kanda ya Pwani, lakini pia kwa niaba ya makatibu wenezi kanda ya Pwani atazungumza ndugu nawaona Lazaro Kipo na Edo Mfuru, mmoja atakuja atazungumza kwa niaba yao, na naamini ujumbe utakuwa umefika kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Aikael Freeman Mbowe. Kwa hiyo kwa sasa mwenyekiti wa Ubungo unaweza ukafika hapo ukajongea na ukazungumza na waandishi wa habari. Tunakupa dakika moja ya kuzungumza. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Agustino Mwandika, mwenyekiti wa jimbo la Ubungo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo ni siku muhimu, ni siku nzuri, ni siku ya kukumbukwa. Sisi Chadema kwa sasa tuko kwenye kipindi kikubwa kizuri na kigumu hakika. Kwa sababu hiyo, sisi viongozi, wanachama na wapenzi wa Chadema lazima tushikamane katika kipindi hichi kigumu. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Sisi sio watoto wadogo. Tunajua kuna wabaya wetu pembeni walisababisha NCCR ikapotea. Tutakii mema, wanatamani anytime tudondoke, tufe, tupotee kwenye ulimwengu, kwenye anga za siasa. Sasa watafanikiwaje? Ndio maana unaona kuna changamoto kubwa, pressure kubwa, kila mtu na mitazamo yake, yaani azifu kuna kitu cha ajabu uchaguzi. Lakini mimi niseme tu kwa namna moja au nyingine chama chetu kimekuwa, ndio maana haya yanatokea. Mimi nilipojiunga chama hiki miaka 15, sijajiunga kwa bahati mbaya, nilijiunga kwa sababu walikuwepo watu wakina Freeman Mbowe. Huyu Mbowe mimi nilikuwa namfuata wakati anagombea urais, anatangaza leo yuko zake Mbagala, mimi natoka Sinza na kwenda zake, ni mwanafunzi, na kwenda kumsikiliza kamanda wa anga. Yaani ni hiyo ni respect kubwa binafsi. Mimi simzungumzii mtu. Huyo Mbowe jinsi ninavyomchukulia mimi, mtu mwenye heshima yake, na kwa sababu hiyo amenifanya nikipende hiki chama na ndo nipo. Sio jambo dogo, lakini kwa kazi hii kubwa aliyoifanya, akitokea mtu ukimsikia wewe mwanachadema anamkashifu Mbowe, anadhalilisha viongozi, muonye. Kama unaweza kumchapa makofi mpige. Alafu kama kuna mambo mengine mtasuluhishana mbele. Kwa sababu gani? Sisi tunataka watu wetu katika nchi yetu wapate neema ya mafanikio ya rasilimali tulizonazo. Sasa wanapataje? Lazima kuna chombo. Mbowe amekisimamia chombo. Leo tunaongea kwa heshima kubwa, chama kinajulikana nchini na nje ya nchi kwa matendo yake na kwa yale ambayo inawafanyia wananchi. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuko hapa kuhakikisha kwamba tunamshauri mzee wetu, kiongozi wetu, ushauri sio lazima ukubaliwe, ila sisi kwa sababu ya mioyo yetu mizuri tunampenda mwenyekiti. Hatutaki kuwa sehemu ya watu wa Kujaribu kumuongelesha maneno ambayo.